Live pia kwenye ukurasa wa Instagram wa Clouds FM TZ. Au sio bana? Sema watu wote ambao wako studio unaweza ukaenda kwenye page zao za Instagram kwa sababu wako live, au sio?
Ametupoza kidogo.
Sema nini?
Yeah.
Tarehe 12 June, Diamond ulipost kwenye ukurasa wako wa Instagram ukaandika, ndio maana wakati mwingine naonaga bora tu nile na kusepa dash dash, maana hawathaminikagi wala kuaminika hawa.
Yeah.
Na ilionyesha umeweka picha ya baby mama wako akiwa na mwanaume mwingine pembeni yake pale.
Yeah.
Hii picha ulikusudia ulichokiandika ama ilikuwa ni kiki?
Nilikuwa nimekusudia. Unajua kwa wakati upande mwingine mimi ni binadamu kama binadamu wa kawaida, ambaye pia nakuwa nasikia uchungu na maumivu. Na katika mahusiano yangu tunishakuwa nao, basi mahusiano zaidi nimejitahidi sana kujitoa sana kwa kila hali na mali. So nilikutana ile picha kwenye mtandao, sikuelewa. Mimi kwanza nikajua imeeditiwa, atakuwa imeeditiwa.
Ukapanic.
Nikampigia simu. Alafu nimefika hapo, nimefika South kama na siku moja, kesho yake ndo nimeamka. Nikamwambia mbona kuna picha nimeiona hivi na hivi na hivi. Kwa nikawa kama nachekecha, lakini kwa nishajikia kama maeta wameedit hao, ushaelewa? Akaniambia bana, huyo ni shemeji yangu. Hapo tulikuwa pia na wife wake, niko picha amepiga, lakini kutokana na kuasiki kwa kisi kwa maji inaonekana kama kanikumbatia, kina ilikuwa hivyo. Mimi nikapanic siku moja, nikaona kama labda huyu ananiletea mchongo tu, yani kama ajifanya ajitetea. Nikamwambia kwa hiyo mbona hii, kwa hivyo hujaipost kwenye account yako, imetokea kwa watu wengine tu, imekuwaje? Kwa hiyo mimi nikamwambia uko unataka booster, unataka kiki au vipi? Kwa sababu mimi nakupa kiki na kupost kabisa, na kwamba jamani ili samba hivi kila mtu aone dunia, sio nataka kila mtu aone. Kwa hiyo nikaposti. Kwa hiyo baada ya kuposti alikuwa kwa ofisini, maskini Mungu akawahi akarudi haraka kutoka ofisini kwa sababu alikuwa amekuja amepagawa. Ndio kaja zile picha ni somo alikuwa na wife wake na nini na nini na wewe wife wake ndio alipiga picha kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Baada ya kunionyesha ndio nikatoa. Lakini mwanzo nilikuwa nimepanic kweli, naona kama sielewi.
Ulikuwa South Africa au?
Nilikuwa niko SA.
Okay.
Kwa niko na kina Dalin, niko na watu tofauti tofauti wala kiukweli wana walijisikia vibaya kwa sababu walikuwa hawajategemea mimi kanaweza kufanya hivyo. Nilikuwa niko na Lukamba. Sababu nilikuwa nimepanic kama Adamu akaona, sasa mbona mimi najitahidi afu na vitu kama hivi unafanya hadharani, fanya vifiche. Kumbe maskini.
Ulijisikiaje baada ya kugundua kwamba zile picha hazikuwa zina mahusiano yoyote ya kimapenzi ama
Nijisikia vibaya. Ndio maana nikaitoa siri, sijasema chochote. Kimya, wasikani mwagiwa maji vile. Nikamfuata, sasa mbona zako hujazitoa?
Lakini yeye mwenyewe pia alipanic na kusema kwamba wewe umejaribu kuposti ile picha kupunguza makali yake. Maana jana yake kama sijakosea ama Ijumaa yake kwenye interview ya Shilawadu ilionyesha kwamba uko story ilikuwa kwamba umempa ujauzito Hamissa Mobetto.
Unajua sasa mimi story za vitu hivyo wanawake kuja mimi story za kila siku nishazizoea. Na mama Tiki shazizoea. Na ila sometimes unajua mtu anapokuwa pale kama kile tukio, kwa sababu tukio nilikuwa nimepiga zito Ikulu ile kaka. Ilibaiduka Instagram nzima, nilipiga simu, nilipiga simu mpaka Fally. Fally nipigia simu, kanipigia Fally, kanipigia Pito hapo Square. Fally tumeongea karibu dakika 10, najua Diamond nimjue na mke lakini si kufanya hivyo nini, usipost basi vizuri na nini, unajua bana wanawake ndio hivyo wanakosea kama binadamu na nini, usipost mimi my brother. Sio nimepiga simu na watu tofauti tofauti, wengine kutoka hapa kanipigia mpaka Jio. Watu tofauti tofauti. Sasa mimi nilikuwa nimepanic kwa sababu nilikuwa serious, nikaona ha ndo kabisa yani ngai ngai, chombo ngai kwenye mitandao inakuwaje hivi? Ushaelewa?
Bwana bwana.
Kumbe maskini Mungu kupaniki kwangu la haikuwa kwa sababu eti sijui Shilawadu vitu gani. Mimi kuzungumza kila siku nazungumziwa. Alafu mimi nawaambia, hata nishamwambiaga Mama Tili, mwambia unajua wewe upo South Africa, ungekuwa upo Uganda na wewe ungekuwa nasikia vitu vyako vingi sana. Mimi niko Tanzania alafu niko mwenyewe. Alafu Tanzania kuna watoto wazuri wengine kibao. Kwa namna moja nyingine unaweza ukasikia story lakini zingine zinakuwa za uongo.
Hebu tuweke sawa hapo kweli. Kitaani kuna maneno kwamba kweli umempa ujauzito Hamissa Mobetto. Na okay, tuanzie hapo kwanza. Ni kweli ana ujauzito wako?
Unajua tangia hivyo toka video ya Salome ilitoka maneno mengi sana kwa mimi labda nimetembea na Hamisa, unatembea na Hamisa kwa sababu labda wakujua kwa nini nimemchukua Hamisa kushoot naye. Ya baada hapo vikawa vinazuka vitu vingine vingi, lakini sio zote ni za uongo. Na nilimwambia mama T mwenyewe ajua kabisa ni story ya uongo. Na sasa ilivyokuja hapa sijui naambia pia nasikia kama ni mjamzito na mimba, kwa sababu baada ya video mimi ilibidi pia tena nikae naye mbali kwa sababu tena naona tena inakuwa sama tatizo. Na naambiwa nasikia kama ni mjamzito. Sasa kama mjamzito pia watu wameunganisha hiyo story pia kama bwana itakuwa mimba ya Platnumz. Sasa stories zinazungumzwa bro, na mimi nakuwa siwezi kufanya kitu chochote.
Labda swali kwa Bidazen. Una uhakika mjamzito?
Na ni Hamissa Mobetto?
Ndio.
Kwa mujibu wa rafiki zake wa karibu, yes, ni mjamzito.
Clouds FM, Clouds FM.
Umeona sasa?
Mimi nadhani tungepata nini uhakiki afu tungelijadili hili swala.
Na ukiangalia Kama vyombo vya habari, of course hata kama ningekuwa mimi ni mwandishi na kuna link ishatokea kama Diamond na Hamisa, nikiona kuna mimba fikiri nitamwekea nani? Na mwenyewe namwekea Platnumz, naondoke nayo news, unajua kiki yake.
Bwana bwana.
Kwa umetuambia kwamba hana ujauzito wako.
Hamna, sijui mimi anajezi, mimi sina ujauzito na sijai kuwa na mahusiano naye. Inawezekana
Tunajua wewe hauna ujauzito.
Wewe huwezi kuwa na ujauzito.
sijai kuwa na mahusiano. Sijai kuwa na mahusiano naye, maskini ya Mungu. Na hata ile video rafiki yangu ililetea matatizo mengi kule, usikute sana mahusiano yake. So usikute bwana wake labda kando na mimba yake sasa hivi labda ajisikie vibaya. Bwana naye ajitokeze basi aseme mwenye mimba.
Asina.
Unahisi watu kusema hivyo ni kutokana na ukaribu ulioko kati ya mama yako na Hamisa?
So mamangu tunamisa na Esma na Hamisa kwa kipindi kwa pia na jamaa jamaa hivi. So nafikiri pia nayo ilichangia. Nafikiri video ya Salome ilianzisha vitu vingi sana. Yeah.
Yeah.
Da.
Umezungumzia kuhusiana na Fally kukupigia simu. Mimi nilikuwa tayari nishazipata hizo taarifa. Actually ilikuwa ni swali ambalo lilikuwa linafuata.
Sasa.
Inasemekana Fally Ipupa ameachia albamu yake na mlifanya naye ngoma ya pamoja.
Yeah. Yeah.
Lakini baada ya wewe kuposti ile picha ya Zari na kuzungumza vile, ngoma ambayo ilikuwa itoke ngoma yako na yeye itoke kwenye hiyo albamu yake imetolewa, na kwenye list ya album iliyotoka ngoma yako na collab yake haipo tena.
Jibu ninalo mimi hapo kwa sababu nilikuwa Paris actually wiki iliyopita.
Okay.
Na ndio nikapata mustakabali wa album ambazo anatoa Fally Ipupa. Fally anatoa album mbili, ambaye anatoa Afropop ambaye ndio inatoka sasa hivi, na Disemba anatoa Rumba ambaye ni nyimbo ipo alofanya Diamond katika hiyo.
Yeah. So unajua market hizi zimekuwa kuna market mbili mbili.
Okay.
So lazima uwe mchaguzi.
Na ndio maana nyimbo ucheze nazo zote.
Yeah.
Na ukiangalia nyimbo aliotoa juzi hapa, kamshirikisha msanii wake mpya wa kike ambaye ipo juzi ndo katoa. Ile ndo ipo katika hiyo album mpya. Ndio ukiangalia tabiti yake sio zile rumba ambaye anazopigaga, ni Afropop. Yeah.
Okay, sasa watu wamejipanga.
Hiyo ni breaking news na kupenda kwa sababu nilikuwa
Piga naye rumba moja mbaya hiyo.
Eh?
Paris.
Bidua humo.
Asante.
Sema bosi naona jishaua kuliko hata msanii mwenyewe yani.
Asante. Kwenda Paris nini nini.
Huyu Salamu anatia sana mishedo.
Umeona eh? Yeah. Tuko na Diamond Platnumz, ni XXL Clouds FM, au sio bana? Dakika 0 tunarudi. Mchombo na maswali yake pia. Au sio bana? Sema usisahau pia ndio siku ambayo tuta introduce nani anakuja A-Town kwenye jiwe la mwezi
Jiwe la mwezi.
Na nitamtambulisha mimi.
ya na kazi ataifanya Diamond Platnumz.
Bana bwana. Sho jaza ujazwe ujaziwe zaidi. Maswali yake sio complicated. Ya, kama jana umeona swali jepesi kabisa kama mkate kwenye chai, sema fresh. Nishakwambia Desa linapatikana wapi, kacheki kwenye social networks zote za Tigo, na ukijibu faster unapata dakika 100, MB 100 ambazo utajazwa kila mwezi kwa mwaka, I mean, kila mwezi kwa mwaka mzima kutokea Tigo, umeelewa?
Okay. Okay, yeah.
Sasa swali linaenda hivi: ili kupata bonus nyingi na kubwa zaidi natakiwa kufanya nini? Narudia tena swali. Ili kupata bonus nyingi na kubwa zaidi natakiwa kufanya nini? Tuma SMS ya jibu lako kwenda 15 38 5, tutacheck na wewe kama umepatia. Kama ndo wa kwanza basi umejibu faster, MB 100 SM, big time.
Na mshindi ni mmoja. Kwa hiyo ni yule ambaye atakuwa wa kwanza kutuma SMS ndo anakuwa mshindi, au sio bana eh?
Show, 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 show.
Yeah.
Mshindi ni mmoja tu.
Yeah, mshindi ni mmoja
Kabisa.
Mshindi ni mmoja.
tu. Yeah. Diamond Platnumz yuko ndani ya Double XL au vipi bana eh?
How you doing?
Good to see you one more time au vipi bana eh?
Pleasure bro, pleasure.
Watu wapunguze ushambenga and all that kind of stuff au vipi eh?
Saa yako kali sana bro. I used to have same watch like that.
Na umekubali eh?
Lakini sioni, napata mashaka nilivyoiona hiyo yako sasa hivi bro.
Ah, hii bro, macho yangu yaoni vizuri, too much of blinging. So, ma platinum yote haya.
Yeah, I can tell.
Yeah, friends tell a friends, man, you know what I'm saying?
Remember?
You recognize this anyway. Nimekutana na A.T.
Bwana bwana.
A.T anasema mi Diamond aniambii kitu. Yaani Diamond ni mtoto mdogo tu kwenye haya mambo. Yaani unajua Platnumz yule sijakutana naye tu face to face unajua. Ila tumpe ripoti kwamba yani si unajua A.T sitakasema A.T. Unamjua A.T?
Yeah, kwani simjui? Namjua?
Ulisikia story ambazo alitupigisha siku anakuja kuintroduce ngoma yake kuhusiana na vibe yako wewe na Alikiba kwenye PlayStation sijui nini.
Hapana.
Ukumbuki hiyo?
No, sikumsikia akizungumza.
Au kusikia.
Anasema kuna kipindi mlikuwa Muscat, Oman mnacheza PlayStation pale, ndo chanzo chako cha matatizo wewe na Alikiba. Ile ngoma yake mpya inaitwa Sweet Melody, umesikia?
Sema sikujapatika kusikia bado.
Sasa kama mtu anatumia nguvu nyingi hivyo kukuzungumzia na kufanya ngoma kwa ajili yako afu hujaisikia wala huijali, unamwacha kwenye hali gani ya A.T saizi?
Nilikuwa niko safari na unajua bana, kila binadamu ana haki ya kuzungumza kile anachozungumza. So chochote akiongea kwangu mimi tu ni sawa na Sababu kila mtu ana haki ya kunena chochote na asipuuzwe.
Wakati mnacheza ile PlayStation, yani kipi kilikufanya ukapanic ukampush Alikiba wakati anaenda kupiga free kick?
Hivi unaona kuna vitu vingine ukisikia unaona kabisa hata haviwezi kuingia hivi ukweli, haviwezi, havina maana.
Kwa hiyo ile story sio ya kweli.
Mimi ndio maana nasema sijasikia kwa kuna baba nashangaa na siamini kama naweza kama amesema vitu kama hivi, ndio nashangaa.
Story alisema hivyo hapa hapa kwenye XXL. Alisema kwamba mlienda kwenye show, chanzo cha ugomvi wewe na Alikiba ni kwamba mlienda kwenye show Muscat, sijui hoteli gani, mkawa mmekaa pamoja na yeye alikuwepo wakati mkisubiria masuala ya show na nini, mkawa mnacheza
Foot game ya mpira FIFA.
game ya sijui ni game gani mkawa mnacheza. Ilikuwa ni FIFA eh?
Yeah.
Anasema sijui ukampush Kiba kitu kama hicho. Kwa hiyo kama akamind ndo ugomvi wenu ndo ulipoanzia hapo.
Basi sijui kama kasema mwenyewe kasema, siwezi kujua anasema ana sababu gani ana maana gani.
Ni kweli mliwahi kuwa pamoja?
Unakumbuka hiyo moment?
Yaani unajua na watu wanavyoona mimi nashangaa na siri hata mimi kujaje kujaje shida kuelewa so.
Au zamani sana, unajua eh?
Sio na unajua baki mtu anapokuwa anasema yake huwezi sijui baki kila mtu anaposema chake bwana lazima uheshima mawazo yake na maneno yake, huwezi kujua kwa nini, kwa sababu amesema hivyo.
2010, 2007.
So mimi naheshimu tu kama akasema hivyo ni sawa.
Sasa mimi nataka unijibu ni kweli ama si kweli. Mliwahi kufanya show ya pamoja wewe na Alikiba Muscat?
Alishakuwa na show na Ali Muscat.
Okay, na A.T alikuwepo?
Yeah. Alikuwa A.T, alikuwa Belly Black, alikuwa mama yetu Alijakopa. Yeah.
Okay.
Moment ilikuwepo. Sema Diamond ndo kumbukumbu haziko fresh ama
Na hata wakati tunarudi nakumbuka tulikuwa tumekaa sita pamoja mimi na Ali na tulikuwa tunazungumza tu vitu tofauti tofauti. Nakumbuka katika narudi ndio kwa anakuja kuachia mwana nafikiri. Sijui kitu kama sio kuna siku nyimbo gani alikuwa anaachia, kuna nyimbo fulani vitu shelele nafikiri.
Itakuwa okay.
So nafikiri ndio maana nashinda kuelewa. So mtu anapoongea vitu kama hivyo bana lazima tuheshimu na wale watu ambao mimi wameanza kuimba kabla yangu najua. Mimi nimeanza muziki tu juzi, japokuwa na miaka 8 sasa hivi lakini ni juzi tu. Wale wameanza kitambo tangia mimi niko mtaani. So anapoongea kitu lazima tuheshimu, sikujua kwa nini anasema hivyo. Yeah.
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 ini Hot 3 ishaingia, si ndio?
Kweli. Yeah, sure.
Inabidi Diamond introduce ngoma ya kwanza.
Au
Yeah.
Wa nyimbo nimefanya kabla Harmonize hajatoka.
Acha.
Na video nimeshoot kabla yeye hajatoka.
Acha.
Na ni nyimbo ambayo
Ilikuwa inafanya nini ndani?
kabla sijaitoa ilivuja, nikasusa nikaacha ndani. Alafu ilivuja kati niko South na shoot video. Alafu ndio imevuja. Nikapata hasira kweli, nikaona bwana niache tu video hiyo nyimbo.
Video gani ulikuwa una shoot? Okay.
So nikakaa lakini muona imeweka ndani, kwa nikaona nasema nitaiachia imekaa, lakini kasioni nitaiweka wapi kwenye gap. So wakati tunakuja kuintroduce nyimbo na Tiwa Savage nikasema kwa nini tusitoe? Nikauliza viongozi, viongozi wakasema basi sawa itoke tu. So kuna video itatoka leo, tumeshoot video ina mwaka, nyimbo inaanza kusema kama Harmonize haijatoka kama ina mwaka na kitu. So tukasikize. Sikuwa na panic kiukweli kabisa mimi, lakini ngoma kali na kila mtu anaipenda, najua ikipigwa tu hapa kila mtu anaipenda. Ndio maana sikutaka kuintroduce kwa sababu itainterfere nyimbo nyingine.
Okay. Ndio hiyo inaitwa I Miss You.
Yeah.
Okay. Ulikuwa unamwimbia mtu hii?
Concept ya nyimbo si unamwimbia mtu.
Okay.
Yaani wewe, yani wewe sasa.
Yaani wewe sasa.
Mna tofauti. Wakisema mashairi ni tofauti.
Diamond. Nani ulikuwa umemmiss kipindi hicho?
Mashairi yake vitu tofauti. Sikilize kaka.